Kimeingi kuti kuti wamna okote kote wamnazi kuti kuti wamna okote kote wamna. Wananchi simama imara, timu yetu ipo imara, kwenye gemu bado twang'ara, mix engineer twawanyoa vipara, Yanga mbele kurudi nyuma mwiko. Umia sasa, umia. Sisi tunaitwa Young Africans. We was born in order to support our team. Na nilipata nafasi ya kwenda kwenye mwaliko. Kwa hiyo hizi baraka zilitoka bungeni kabisa. Nimeingia bungeni, nikawakilisha, nikaja leo kwenye mechi, tumeshinda 2 na mzigo wa mama umeingia. Niwaambie kwamba madunduka. Chagueni mawili, niliwaambia. Sisi tunawapenda sana, tunawajali sana, ila hatuwabembelezi. Hatuwabembelezi. Mkijisikia kutusapoti mtusapoti, msipojisikia kula kikono mbele. Sisi wenyewe tunatosheleza. Wananchi ni wengi sana. Wao walipotufunga wakafurahia, lakini sisi tulikuwa tunafanya matendo ya huruma katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wakatufunga, wakafurahi wao, sisi tukapata sawabu na bado tunachanja mbuga. Leo nusu finali ya kwanza tunaipiga, tunakula milioni 20 mzigo wa mama na tuna songa mbele tayari. Yani hapa sasa hivi tumeshaambiwa mguu umeshashuka, tunakwenda kumalizia mguu wa pili. Dakika 90 za kwanza zimeisha, dakika 90 za pili zinamalizikia South Africa. I don't know when I can go, no problem. If I don't go, yes, no problem. Watakao kwenda watatuwakilisha vizuri. Tutakao baki Tanzania au tutakao baki ambao tutabahatika kwenda South Africa, tutafanya maombi kimwili, watakuwa hawapo na sisi kule, ila kiroho tutakuwa pamoja. Tunaiombea timu yetu, tunamshukuru sana GSM, tunaishukuru sana Yanga yetu, tunawashukuru wachezaji wetu, wanatambua ni nini wachezaji wa mashabiki tunahitaji, tulichokisubiri miaka na miaka. Watu wamejaribu kila wakienda tano mara sijui robo mwaka robo, mwisho wa siku sisi tunaonyesha it is very simple.
Mbele,
It is very simple. Angalia wachezaji wetu jinsi wanavyojituma. Angalia Morrison, angalia Bamjeto, angalia Kibwana. Yani sibagui, sichagui. Wote wanapambana kuhakikisha Yanga tunapata matokeo ambayo ile raha tulioikosa miaka na miaka. Sasa tunasema tunakwenda kuleta kombe na medali juu.
Tunaweza tukasema kwamba ile kauli ya kusema kwamba Yanga ndio itakuwa timu ya kwanza kuleta kombe la Afrika inakwenda kutimia sasa.
Nilisema, ninasema na nitaendelea kusema. Sio kwamba mpiga kigeregere tu. Niliwaambia Yanga ndio itakuwa timu ya kwanza kuleta kombe la CAF hapa nchini. Enzi hizo tunachezea chuma, kile ukienda hivi acha tu, acha tu. Sasa yanakwenda kutimia.
Wenzetu hawa wale sio wenzetu, sio majirani yetu. Hao ni majirani yetu. Tunakaa katika kiti cha CAF. Tunaamua kugawana, tuna discuss mpira wa Afrika, tupeleke wapi? Wale size yao sasa na shooting. Ndio shooting hawana kombe na hawana kombe. Wao ndio majirani. Yaani sisi ni wakubwa. Yaani unapojadili Yanga unatakiwa ukae sehemu moja na national tunakaa hapa. Tunaambia CAF, huu mpira tupeleke vipi? Wale sio size yetu. Utaratibu wa kushia robo finali umeshavunja rasmi. Tunaenda finali mwanaume brother. Tunaenda finali, tunaleta ile kombe. Hayapo sasa ndio mwanzo upuzi wenu. Useme mkubwa nani katika nchi? Wakubwa tumebaki nane, wanaume barani Afrika tuko nane. Nane tu. Morocco na makubwa bingwa wameshaka finali na chini. Sisi ndio wakubwa katika nchi.
Tunawaambia nini?
Nawaambia, niwaambia na nyinyi waandishi kipekee niwaambie. Nilianza wewe sasa. Tulianza toka msimu tuanze. Tuambie makosa ambayo yalifanywa katika kuchagua viongozi ambao viongozi wao. Kwa sababu viongozi ndio wanaleta kina Sawadogo, kina Dennis, si mwanaelewa hawa kina Watala, kina Ofa, sio? Niwaambia mnaenda kwenye uchaguzi, chagueni viongozi wenye vision na mission kama Engineer Hersi. Hautaki kunisikia? Wakaenda kumleta Chifu Mangungu wa Msovela. Ndio yale pale yalitokea. Wameondoka mikono mitupu blaza. Na sisi tumewaambia kama unashindwa kubeba kombe, sio hii kipindi cha baridi. Unaweza kubeba hata ujauzito kwa sababu ni mbadala wa kombe. Nawaambia hivi, blaza, kama unashindwa kubeba kombe na hii kipindi cha baridi na hii mvua, sio? Beba hata ujauzito kwa sababu utakuwa nao umebeba. Hiyo maana yake ni haki yako ya
Na kweli msimu huu hawana kombe.
Sio msimu huu, hata Msimu uliopita walipata kombe la Mapinduzi. Msimu huu walikuwa nafasi ya 6 kombe la Mapinduzi. Msimu huu wamekuwa nafasi ya 4 kombe la FA, ambao na msimu uliopita kwa ni vile vile, na msimu huu ilikuwa inashika nafasi ya pili. Nilisema Simba hii ni mbovu kuliko Simba zote duniani. Na mimi nilisema tongea makwala, nilikuahidi blaza. Nilikwambia Simba wakiwa ubingwa ni nyongo wapi? Hadharani. Hao nipelekwa gereza la amekuwa mabingwa. Sikiliza, mimi mtoto wa kwanza blaza. Nikisema natokea, nisema chuma mbili, leta mbili.
Wanasema kombe lao ni kuwafunga nyinyi.
Sisi sasa umeona? Ndio hiyo sasa. Yaani hiyo bahati mbaya lagi akukosea. Walipoita mambo ngumu. Sasa unafunga Yanga una ubingwa.
Wanakuambia wamekufa kiume mwalimu.
Sasa blaza nikwambie hivi. Mwalimu Mike. Blaza, kwanza duniani hakuna kabula la mwanaume na mwanamke, si ndio? Wale wamekufa kiuni, wamekufa kifo cha mende. Blaza, sio kiume. Kama angekufa kiume blaza, wameanza kuwazomea blaza, au sikuamini. Kuanzia Mtwara mpaka Dar es Salaam, watu wanazomewa tu. Na nyie waandishi, hem jiulize. Sio anasema eti wametoa bilioni 1.1, si ndio hivyo? Kwa ajili ya polisi, ndio? Wanadai milioni 20. Hem jiulize. Kati ya milioni 20 na bilioni 1.1 zipi nyingi? Bilioni 1.1 hajatoa blaza. Yaani mimi unajua Nasoka Power nimesoma naye. Anatuambia anadai bilioni 1.1, sio milioni 20.
Nasoro kama akakwambia.
Kaka mimi simesoma naye. Mimi si rafiki yangu. Ndio ukweli. Na Simba nilisema hivi, Simba angekuwa wa kweli na wapenzi wa Mungu na angeonea huruma mashabiki wao, kama angekuwa wa kweli. Zile kipindi ambacho nasema, hem nyie mnaenda Dubai kuzurura, naenda Sudani, zile pesa zikusanyeni, leta wachezaji wakubwa kama Yanga. Na kama imeshindikana, Simba ya 2018 kama unakumbuka, si ndio? Skeleton ya Simba. Skeleton ya Simba, nakwambia skeleton ya Simba 2018. Ambao wanamchukua nani? Shamara Kapombe, Manula, Lasonyoni. Unakumbuka hiyo? Seka John Bocco. Unakumbuka hiyo? Hiyo ndio kwa skeleton kwa ni msingi uti wa mgongo wa Simba. Sasa wale ndani ya miaka 4 wamefeli. Hili wawe wakubwa, wafanye sasa, wafanye research kubwa. Kwa mfano Yanga tulifanya research, tukaenda kuchukua wachezaji tukaithibita tukaweka pale. Hili Simba wawe wakubwa barani Afrika, si ndivyo? Kwa sasa waende kama TP Mazembe au waende Azam wakachukue hao watu ambao watapewa. Lakini jiulize, Simba ya miaka 4 ya kina Miquissone ni wangapi ambao wameondoka? Sio wameondoka wanne, si ndio? Yaani timu inaondoka wanne, timu inapoteza, inatetereka blaza. Kwa msimu ujao blaza, naona msimu ujao wasipokuwa makini watashuka daraja kama hivyo shooting.
Unaiona wapi msimu ujao Simba? Acha.
Kaka, wasipokuwa makini, mimi nasema kwa sababu mimi blaza, mimi nawapenda kwa hao ndugu zetu, si ndio? Yaani mtu ambaye anasema kweli ni mimi nawapenda. Umeelewa?
Kwa hiyo msimu ujao pia watatoka patupu, hawana kombe.
Nani?
Msimu ujao watakuwa hawana kombe tena.
So msimu ujao, si ndio? So na kombe msimu ujao. Wakifanya masiala, so kombe tu. Blaza, hata glasi haja kuchukua. Kikombe kina thamani blaza kuliko glasi.
Tumewapiga. Hebu niacheni. Nilisema goli mbili, nilisema goli hizi mbili wanakufa. Nimesema goli mbili, niliwaambia jamani, umekaa nao hawa tunakosa kosa magoli mengi, tunapiga goli mbili lazima. Nilisema niko juu, nikamwambia wallahi nilisema niacheni tena, niacheni. Safari kwa Afrika Kusini, safari Afrika Kusini. Nimemwambia blaza pale, tunapiga goli hizi mbili, baada tunakosa kosa kipindi cha kwanza, kipindi cha pili wanakufa goli mbili. Sio natisha. Matawi yanafanya kazi, matawi yanafanya kazi. Mshikamano ndio muhimu, mshikamano ndio muhimu, mshikamano ndio muhimu.
Biashara yote tumemaliza hapa Dar es Salaam. Kwa Madiba tunaenda kurelax. Leo bahari imechafuka mwanzo mwisho. Nilipomwona tu ameingia wakili Mseo Bernard Morrison, nikaanza pia njia msalaba, nikasema biashara imeisha. Kachukua kijiji chake, achukua wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, anaingia ndani kudadaki. Hiyo ndio Bernard Morrison ambaye hajalogwa. Yanga hii hajalogwa blaza. Yanga hii kaka blaza, nimesema hii ndio Yanga ya peponi. Napiga mpira mchaka mchaka chinja blaza.
Yanga ya peponi.
Yanga ya peponi blaza. Yaani kuna muda fulani tumejiganyia sayari yetu barani Afrika. Yaani sisi tuko hapa peponi, madunduka wako chini blaza. Yaani hata Tanzania sasa mwakani sasa ndio nyie muamue.
Hapa hapa kwanza.
Blaza sikiliza kwanza blaza.
Kombe linakuja.
Nikasema kwamba hii ni hatua ya mtoa. Hii mechi ukipoteza na ile yako. Kwa hiyo mwalimu kwa mikakati sahihi. Sisi au mimi binafsi yangu mtu wa mpira ni sana mwalimu Nasreddine Nabi aliingia kwa nidhamu kubwa.